Kwa jina najulikana kama Obadia Ngigi. Mimi ni mtaalamu wa mikoko mazingira ama Community Eco Credit. Kwa mkutano wa leo tulikuwa kushirikisha wadau wanaohusika na masuala ya uhifadhi wa rasilimali za bahari na ukanda wa pwani, na lengo kuu la ule mkutano ulikuwa ni kushirikisha wadau ndio waweze kuelewa huu mfumo wa Community Eco Credit ama mikopo mazingira unahusu nini, ndio tuelewe pia umuhimu wa kushirikiana nao utakuwa vipi, ama what will be their contribution in environmental activities and also in the group formation, because mikopo mazingira ama community eco credit methodology involves groups formation which are provided with a grant fund, and they loan to each member with environmental conditions. So group formation, environmental activities involve so many stakeholders, and that's why we had the stakeholder consultation, so that we understand what will be the role or what will be the responsibility of the stakeholders in every aspect of the project implementation, so that we have a harmonious stay and fruitful deliberations with communities and stakeholders for the betterment of the community and the environment in which they are interacting with.
Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed Ngaugula. Mimi ni mratibu wa miradi katika asasi isiyo ya kiserikali inaitwa SEA SENSE ambayo makao yake makuu yako Dar es Salaam. Leo tuko hapa katika hospitali ofisi za mkurugenzi wa Mkuranga, na lengo lilikuwa ni kukutana na wadau wa uvuvi ambao wako katika eneo hili la Mkuranga, na sababu kubwa ni kwamba tunatambulisha shughuli ya inaitwa Eco Credit kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni mikopo mazingira. Na tumekuja kutambulisha hapa kwa wadau kwa sababu wao ndo ambao wanasimamia shughuli zote za masuala ya uvuvi, mazingira katika maeneo haya ya Mkuranga, na ni lazima wajue kinachoendelea ndani ya eneo lao. Kwa kifupi, mkopo mazingira ni mkopo unaotolewa kama motisha kwa wanajamii ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi, lakini wakati huo huo wakifanya shughuli zao za uhifadhi hasa katika maeneo ya pwani. Kama tunavyojua, wanajamii hawa wanashiriki kwenye shughuli za mikopo na vile vile wanashiriki katika shughuli za uhifadhi wa mazingira. Lakini bahati mbaya wanapofanya shughuli za mazingira, wanafanya kwa kujitolea. Hakuna anachokipata zaidi ya kwa hiyo mara nyingi wanaofanya ni wale wenye moyo. Sasa mkopo huu utasaidia kuongeza, kutia motisha kwa wanajamii wafanye shughuli za uhifadhi, wakati huo wakijineemesha kiuchumi. Kwa hiyo kwa kifupi tunachofanya ni majaribio, na tunaanza majaribio katika vijiji viwili. Cha kwanza kinaitwa Boza ambacho kiko hapa hapa ndani ya Mkuranga, na cha pili ni kinaitwa Kuruti, tuko ndani ya hapa Mkuranga. Na hivi vijiji tumeangalia kwamba kwa nini tumeweza kuanza navyo. Kwanza kuna wadau ambao wanashiriki kwenye shughuli za mikopo kama vile vikoba, vibubu na hata SACCOS. Lakini vile vile kama nilivyosema, kuna vikundi kama vya BMU ambavyo vinajishirikisha katika masuala ya uhifadhi. Kwa hiyo tukaona tunaenda kwenye jamii ambayo tayari hizi shughuli wanazifanya, lakini bado wanapozifanya wengi wao wanazifanya kwa kujitolea. Sasa ili kuongeza motisha ya uhifadhi wa mazingira, ndio maana leo tumekuja kutambulisha kwa wadau wakubwa kabisa wa masuala ya uvuvi, masuala ya vikundi vya kukopeshana na kulipa, na watu wa mazingira, watu wa misitu ambao wote wanafanya kazi na hiyo jamii ya pwani. Asante sana.